Jambo wandugu wapenzi, Yohane 4:13 na 14 inasema, Yesu akajibu akamwambia, kila mtu anayekunywa maji haya ataona kiu tena, lakini yeyote anayekunywa maji yale ambayo ninamupa mimi hataona kiu hata milele, lakini maji ambayo ninamupa yatakuwa ndani yake kisima cha maji yanayechemuka hata uzima wa milele. Yesu alikuwa mkubwa kuliko Yakobo, na maji yaliyo hai aliyotoa yalikuwa bora kuliko maji ya kisima. Kwa hivi alieleza neno ambaye alilolifahamu vizuri. Maji haya yanaweza kukata kiu yako kimwili tu, lakini hayawezi kusibisha nafsi yako. Kunywa maji yaliyo hai ni sawa sawa na kusema kumwamini Bwana Yesu na kumupokea na kupokea zawadi ya uzima wa milele. Halafu zawadi ile inakuwa kisima cha maji ya kiroho yanayechemuka ndani yako hata uzima wa milele kwa Roho Mtakatifu, ndiye Roho wa uzima. Sasa mawazo. Mungu anaanza kazi yake ndani ya kiroho ya mtu. Kwanza anafunua kiu yao ya kiroho, halafu anasibisha kiu yao nyenyewe, na hawataona kiu tena kwa milele. Amina.